Wale walio wa kwake. Biblia inasema Bwana anajua walio wake, na kila litajaye jina lake lazima aache uovu. Leo ni siku ya toba, ni siku ya kugeuka kwa Bwana, ni siku ya kutafuta uso wa Bwana. Kama hujaokoka na ukuokoka vizuri, kimbia mbele, njoo utengeneze na Mungu wako, maana nasikia wingu limeshuka, nasikia Yesu mpatanishi yuko hapa, ananiambia nikuite kuokoka. Kama hujaokoka njoo. Ulikuwa unasali kwa ajili ya kuombewa ili upate muujiza na Yesu hukumtaka. Kimbia uokoke leo. Muujiza bila Yesu hautakusaidia. Njoo uokoke leo asubuhi ya leo. Kimbia hapa mbele haraka kwa ajili ya matengenezo ya Bwana. Haujaokoka, kimbia haraka. Njoo tengeneza nafsi yako, tengeneza nafsi yako. Siku ya hukumu mchungaji hatakuweko, hata kutetea mchungaji wako. Mahakamani unaweza ukatafuta shahidi, lakini mbingu hauwezi kutafuta shahidi. Utakuwa peke yako, Mungu atakuuliza peke yako. Jehanamu ipo na mbingu ipo. Ikimbia jehanamu leo, kimbia jehanamu leo, kimbia jehanamu leo, kimbia jehanamu leo, asubuhi ya leo, kimbia jehanamu, ule moto wa milele, kimbia jehanamu, ule moto wa milele utakuangamiza mama, utakuangamiza baba. Njoo kwa Yesu leo. Mbinguni hatuendi kwa kikundi, mbinguni hatuendi kifamilia, mbinguni hatuendi kwa jopo. Kila mtu anaenda kipeke yake. Hautaingia mbinguni kwa sababu baba yako alikuwa mchungaji. Hautaingia mbinguni kwa sababu mama yako alikuwa mzee wa kanisa. Hautaingia mbinguni kwa sababu fulani alikuwa mwimba kwaya. Hautaingia mbinguni kwa sababu ya jambo fulani. Hapana. Hautaingia mbinguni kwa sababu ya kutoa sana.